Nimepata swali kutoka kwa mdau mmoja akitaka kujua anataka kununua hisa. Sasa akikuta bei anachagua hisa ipi? Nikasema kwa sababu wengi ni wadau katika hilo eneo, ni vizuri ni share na watumishi wengi wale ambao wameajiriwa na wale ambao wako serious wanataka kuanza kuwekeza kwenye hisa, kwenye hati fungani au kwenye hizi tunaita Umoja Trust Funds, Unit Trust Funds. Nimesema niseme hapa kwa sababu ni maswali ambayo nimekuwa nikipokea kwa watu wengi sana, ninaona ni vyema nikaanzisha platform ambayo tunakuwa tuna maswali na majibu. Kwa hiyo tutakuwa tunapokea maswali lakini pia tunatoa majibu kwa jinsi ambavyo mtu anauliza, alafu then inakuwa faida kwa grupu nzima badala ya kuchukua swali kwa case by case. Sasa swali lenyewe liko hivi, ameona bei kwa kampuni kadhaa, sijazitaja hapa lakini alizitaja specific companies zimeainisha bei zao za hisa kwenye labda soko la hisa, na kampuni hizo labda tuseme ziko A, B mpaka J, na mtiririko wa bei ni kama unavyoonekana hapa anavyouona. Sasa swali likawa, je, anaomba ushauri hapo kwenye hisa achague hisa ya kampuni gani? Kwa mfano ndio siku anataka kununua. Kwa hiyo nikasema ni post hapa ili wadau wengi mbalimbali muweze kupata uelewa, kwa sababu najua hisa ni moja ya eneo ambalo lina changamoto sana. In fact katika haya maeneo matatu ya uwekezaji ambayo tunaita ni maeneo yenye hatari ndogo ya uwekezaji kwa maana ya vipande, bond pamoja na hisa. Hisa sasa ukilinganisha katika hayo maeneo matatu, lenyewe lina hatari kubwa zaidi ukilinganisha na hayo yote matatu. Sasa katika kuingia katika biashara ya hisa inabidi uwe makini sana. Ni biashara ambayo inatakiwa uielewe vizuri na inashauriwa ujifunze kwanza kabla hujaingia tu kwenye vipande. Yes, you can, unaweza ukaingia straight siku moja, lakini unapotaka kwenda kwenye hisa nashauri uweze kujifunza vizuri ili uweze kufanya vizuri, usije ukajikuta unakula hasara. Sasa kutokana na hili swali nikasema ni hakunaga jibu la moja kwa moja. In fact hakunaga jibu la moja kwa moja kusema hisa gani ununue. Sio kigezo kimoja tunachokizingatia katika kununua hisa. Sio kwamba hakuna jibu la moja kwa moja. Hakuna kigezo kimoja cha kuzingatia ili uweze kununua hisa, kwa maana kwamba bei sio kigezo pekee cha kuamua kusema ununue hisa au usinunue. Kuna vigezo vikubwa vinne ambavyo vitakusaidia uweze kufanya maamuzi ili kama unataka kuchagua hisa ya kununua. Kigezo cha kwanza tunazungumzia historia ya mgao. Je, kampuni unayotaka kununua hisa ina historia ya kutoa gawio mara kwa mara? Usije ukajikuta umeingia kwenye kampuni ambayo huwa haitoi gawio. Kumbuka kwamba kwenye hisa kampuni huwa inaamua kutoa gawio au isitoe, inategemeana na biashara ilivyokuwa katika kipindi hicho. Wanakaa board of directors wanakubaliana wagawe gawio au wasigawe gawio. Kwa hiyo kigezo cha historia ya gawio ni kigezo muhimu sana katika kuchagua hisa. Kigezo cha pili ni kiwango cha ukuaji. Je, bei ya hisa inakuwa kwa uthabiti, yani kuna consistency kwenye ukuaji wa bei ya hisa au imekuwa ikifluctuate, inakuwa inapanda inashuka, inapanda inashuka. Kwa hiyo hicho ni kigezo cha pili cha kuzingatia. Kigezo cha tatu, utulivu wa sekta. Hisa zinawekezwa kwenye sekta mbalimbali. Sasa je, kwenye hiyo sekta ambayo hiyo kampuni yenu inawekeza inastahimili changamoto? Ni sekta ambayo iko stable, imetulia, au ni sekta ambayo iko volatile? Kigezo kingine tunaita mwelekeo wa bei, ambacho ndio kigezo wengi wanakiangalia tu bei, lakini in fact hicho ni kigezo kimojawapo pia ili uweze kufanya maamuzi ya kusema ununue hisa au usinunue hisa. Ni kigezo kimojawapo ambacho unaweza kuamua kusema ninunue hisa au usinunue hisa. Kwa hiyo hivi ndio vigezo vinne ambavyo ukitaka kununua hisa basi hakikisha unavitumia vyote kwa pamoja ili uweze kufanya maamuzi ya kuingia kwenye hiyo hisa kununua au kutonunua. Sasa vigezo hivi vyote tunavipa scores. Tunavipa score kati ya 0 mpaka 5. Viko vinne, 0 mpaka 5. Tafasiri yake ni kwamba kama una vigezo vyote vinne, akiscore maximum atapata maksi 20.
Hapa nimeweka mfano wa jedwali ambao unaweza kutumia hivyo vigezo. Kwa mfano nimechukua kampuni A, B, C na D. Tumechukua vigezo vyetu tumeviweka kwenye hii matrix, kigezo cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Alafu unaweza kusema je, nikichukua mwelekeo wa bei una score ngapi? Lazima uifuatilizie katika kipindi fulani. Lazima ufuatilizie kampuni hiyo katika kipindi, taarifa zake za kina. Kwenye hisa kama nilivyosema, ni lazima uwe unauelewa kidogo, yani uwe unajua kusoma mahesabu ya kampuni, unafuatilizia taarifa zake. Alafu ukija kusema historia, kwa mfano labda A ukijumlisha vigezo vyote anapata 18, kampuni B anapata 15, kampuni C anapata 18 na kampuni D anapata vigezo 8. Kwa hizo ni taarifa ambazo unakuwa umezikusanya wewe, umefuatilizia hizo kampuni zako zile ambazo una interest ya kwenda kununua hisa. Sasa baada ya kupata hizi score, total score, unafanyaje maamuzi sasa? Maamuzi yake tunasema ni ukirudi kwenye swali letu kama hapa kwenye swali letu unachokifanya kampuni inayo score kuanzia 16 na kuendelea, in fact tunasema ni consider candidate for further research. Hiyo ifikirie kuendelea kuwekeza, fanya ifikirie na kufanya utafiti kidogo, then unaweza ukawekeza. Inayo score kati ya 15, 12 mpaka 15, hii hapa iko medium kwa attractiveness, lakini fanya investigative, fanya uchunguzi wa kina kabla hujaamua kununua hisa. Of course unaweza kununua straight kampuni inayo score 16 na kuendelea. Alafu kwenye inayo score less than 12, ikiscore less than 12, hapa tunasema this is a higher risk or weaker performance currently. Hiyo tunasema ni kampuni ambayo performance yake sio nzuri. Kwa mfano kwenye mfano wetu ukichukua kampuni A na C ambazo zimescore 18, definitely hizi ni kampuni ambazo tunasema ni strong kwa sababu zote zimepata 18. Kwa hiyo zina historically stable, zina dividend pay na kuna currently na upward trends. Kwa hiyo tunasema this is a company ambayo unaweza ukanunua hisa. Otherwise unaweza ukajikuta umeingia hasara kama hujazingatia hivyo vigezo. So kwa muhtasari, ukichukua kampuni yenye 18, hii ni nzuri kwa mapato. Kampuni A kwa mfano ina 18, kampuni B na ukuaji mkubwa, kampuni C na 15, kampuni C na 15 niweka yes, na 15, kampuni B na 15. Alafu so lakini cha muhimu cha kuzingatia ni kwamba usiwahi kuchagua kulingana na harakati ya bei, yaani usizingatie bei pekee kwenye kufanya maamuzi ya kuamua kununua hisa au usinunue. Hakikisha unatumia vigezo kama nilivyokuwekea, na alama za juu zinapendekeza kwamba hiyo zinakupa huyo ni potential candidates, tunasema kama unafanya mgombea, au tunasema kama ni hisa basi inakuonyesha kwamba ni hisa zenye nguvu, lakini ni msingi muhimu tu hakikisha kwamba unafanya pia uchunguzi kidogo, lakini pia tofautisha na wawekezaji kulingana na uvumilivu na malengo yako. Hicho ni kitu cha msingi sana kwenye uwekezaji pia. Kwenye uwekezaji huwa tunazingatia pia vitu viwili, tunasema ni ustahimilivu, uwezo wako wa kustahimili hatari, risk tolerance yako, lakini pia na malengo yako. Hivyo vigezo viwili ni vya muhimu sana kwenye kufanya uwekezaji. Uwezo wako wa kustahimili risk, tunasema risk tolerance, lakini pia na unalenga, una makusudio gani, una madhumuni gani na uwekezaji wako. Hivyo ni vigezo vya msingi sana vya kuzingatia. So kwa maelezo ya kina nimeweka pia mfano chini ya video hii utakayokuwa unaangalia sehemu ya description, utaenda utakuta sehemu ya kudownload. Nimeweka PDF file ambapo nimetoa mfano mzuri tu unaweza kuufuatilizia vizuri pale, lakini pia nimeandaa kama nilivyosema online platform ambao ni kwa ajili ya serious investors, watu ambao wanataka kuanza kufanya investment kwenye hati fungani, ambao wanataka kufanya investment kwenye hisa na watu ambao wanataka kufanya investment kwenye bonds. Hilo ndio darasa linawahusu. Otherwise kama unakuja kule kupiga stori za Simba na Yanga, hilo darasa halikuhusu. Very serious investors, kwa ni kwa ajili ya maswali na majibu. Unaingia pale kama una swali una post, basi tunaitengenezea ma clip hilo swali, tunawajibu wana grupu wote. So nakushauri kwa wale ambao ni serious Wanataka kufanya investment wa join kwenye hilo class. Pia hilo darasa nimeweka kwenye hiyo platform, pia nimeweka link kwenye hii YouTube channel pale utakapokuwa una download hii form ya hiyo mfano niliotoa hapo kwenye sehemu ya description. Otherwise kama usipoiona unaweza uka comment ukaniambia nikutumie link na nitakutumia tu hiyo link, hakuna shida yoyote. Asante sana, tuonane katika wakati mwingine.